Upendo Furaha Peneza, viti maalum.
Asante, namwomba Mheshimiwa aweze kujibu swali langu namba.
Serikali ina mkakati gani wa kusambaza maji katika kata za Kasamwa, Shiloleli, Bulela, Nyarugusu, Bukeli na maeneo mengine ya wilaya ya Geita na mkoa wa Geita kwa ujumla? Swali hilo linajibiwa pia na naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 imepanga kutumia shilingi milioni 593.14 kwa ajili ya kuboresha huduma za maji katika kata ya Kasamwa, Shiloleli, Bulela, Nyarugusu na Bukolina. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinazofanyika ni ujenzi wa miundombinu ya maji zitakazofanyika ni ujenzi wa miundombinu ya maji kwa kutumia chemchemi ya Mawemeru katika kata ya Nyarugusu, uchimbaji wa visima virefu katika kata ya Bulela na Shirori na kuboresha miundombinu ya maji iliyopo katika kata ya Kasamwa na Kanyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa mzima wa Geita, serikali imepanga kutumia shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji ambazo zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2016-2017. Fedha hizo zitatumika kujenga miradi ya maji 22 ili kuboresha huduma ya maji kwa wananchi.
Mheshimiwa Upendo, swali la nyongeza kama unalo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika swali la Mheshimiwa Naibu Waziri, katika swala zima la miundombinu, Mheshimiwa Rais alivyokuwa na ziara mkoani Geita, alitoa ahadi kwa wananchi wa Kasamwa kwa ajili ya kuwachangia pesa kwa ajili ya kujenga bwawa au lambo kama tunavyoweza kuliita, lakini kazi iliyofanyika ni chini kabisa viwango na wananchi maji yale ni machafu na hawawezi kuyatumia. Na katika majibu yako pia, katika hizi pesa ambazo zimetajwa hapa, tumepata taarifa katika kamati zetu kwamba serikali haina pesa ya kutoa kwa ajili ya miradi ya maji katika sehemu nyingi hapa nchini. Sasa serikali naomba itoe tamko kwa wananchi ambao wanawasikiliza leo kwamba serikali hii ina mkakati gani wa kuhakikishia wananchi kwamba wanapata maji safi na salama, ambao wananchi wengi ambao ni wanyonge shida yao ni maji na sio bombadia. Swali la pili, Mheshimiwa Rais Magufuli aliweza kutoa ahadi kwa wananchi wa Geita kuweza kuwapatia magwangala, lakini katika eneo la Nyarugusu ni kati ya maeneo ambayo yameathirika sana kutokana na uchenjuaji wa dhahabu, na wananchi katika maeneo hayo hawana maji salama kutokana kwamba vyanzo vingi vimeathiriwa na mercury. Serikali inatoa tamko gani kwamba pamoja na shughuli za magwangala ambazo rais amezitoa kwamba wananchi wa Geita watapata maji salama ili waweze kuendelea na maisha yao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la dadangu Upendo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, amesema kwamba Mheshimiwa Rais ametoa ahadi pale, lakini kazi imejengwa inaendelea lakini chini ya kiwango. Naomba nikuhakikishie kwamba mimi tarehe 27 mwezi wa 8 nilikuwa katika mkoa wa Geita na nilifanya harambee kubwa pale, tulipata karibu 1.4 bilioni kwa ajili ya madawati katika mkoa wa Geita. Na hata hivyo katika sekta ya maji, kwa sababu ni kipaumbele changu, nilitembelea maeneo mbalimbali ikiwepo Chato, ikiwepo na mradi mwingine Kazindua, lakini na mradi mwingine ambao ulikuwa watu wamefanya mambo ya hovyo na kuunda kamati, na hivi sasa tutaenda kuchukua hatua stahiki kwa wale watu wote waliokiuka utaratibu. Kwa hiyo naomba nikwambie ni commitment ya serikali, kama sehemu ambayo umefanya ubadhirifu na mambo ya hovyo tutaenda kuyasimamia. Na nikwambie kama kamati sasa hivi taarifa timu niliyounda tayari taarifa iko mezani mwangu, tunaenda kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya wananchi. Kuna mradi mmoja wa Changorongo ambao umefanyika mambo ya hovyo, watu hawakufanya mambo sawa sawa, lakini hata tutaenda cross check. Lengo letu ni nini? Wananchi wa mkoa wa Geita na mikoa mingine waweze kupata huduma ya maji, na hatutokuwa na masala hata kidogo kwa watu ambao wanaochezea kwa makusudi nguvu yoyote ya serikali inayopelekwa afu watu wakafanya mambo ya hovyo. Naomba nikwambie commitment yetu iko hapo, na mkoa wa Geita tunaenda kuchukua hatua, lakini naomba niwaombe radhi sana kwa wale watu ambao hata wakiwa ndugu zenu tukiwachukulia hatua tunaacha sasa. Naomba tusileteane vimemo, tunaenda kuwachukulia hatua watu waliokiuka taratibu za manunuzi katika maeneo hayo. Jambo la pili, swala la kwamba Kuna swala la mercury, wananchi wa Nyarugusu wanahakikishiwa vipi? Ni kwamba ni commitment ya serikali, na ndio maana hata nilipofika kule niliwaambia wataalamu wetu wajiongeze. Haiwezekani mkoa wa Geita ambao kuna ziwa Victoria kila sehemu unakoona kama unakuta maji, wananchi wanakosa fursa ya maji. Tukawaambia kwamba waje na mpango jinsi gani tutafanya mkoa mzima wa Geita kutumia fursa ya ziwa Victoria, badala ya kuchimba borehole tupate vyanzo vya maji mbadala kutumia ziwa Victoria. Na hili niliwaagiza wataalamu wetu na hilo wanalifanyia kazi, na nimewaambia tunataka tulione katika mpango wa bajeti wa mwaka huu wa fedha unaokuja. Lengo kubwa wananchi wapate fursa ya maji katika maeneo yao.
Asante sana, naona jibu imejitosheleza. Tunaendelea na ofisi ya Rais.